Kuna command ambazo huwa tunazitumia mara kwa mara katika MySQL database yetu, na kila wakati inabidi tuziandike tena na tena na tena. Je, hakuna namna rahisi ambayo tutaweza kuandika kitu kidogo tu lakini ika run same command? Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na stored procedure. Stored procedure hii ni prepared SQL statement ambayo ama SQL code ambayo tunaisave katika MySQL yetu na tunaweza tukairun kama mfano wa function. Kwa mfano kama ukiangalia katika aggregate function, tunaweza kusema zile ni stored procedure ambazo tayari zimeshatengenezwa na zina pass parameter ya kutumia column. Ikiwa kama hujui ni nini aggregate function, na kushauri uweze kurudi katika lesson ya masuala mazima functions ili uweze kujifunza zaidi. Kwa hivyo katika lesson hii tutakwenda kuangalia namna gani tuna create hizi stored procedure. Kwa mfano tuna command ambayo often tunakuwa tunaitumia kila wakati. Kwa mfano select everything from students. Command hii kila wakati tunaitumia, select everything from students, select everything from students. Kwa maana hiyo kila muda tunatumia hii command. Kwa hivyo tunahitaji kuifupisha, kuweka katika namna ambayo tutaandika kitu kidogo lakini ita run same, ama tunahitaji kuweza kuipa katika meaning name moja kwa moja. Kwa hivyo jambo la mwanzo kabisa tunahitajika kuweza kuchange delimiter. Tunapozungumzia delimiter, kama ambavyo tumeona katika statement yetu hapa, baada ya kumaliza katika statements tuliweka semicolon. Hii ndio inajulikana kama ni delimiter, kwamba hapa inamwambia ndio end of the statement. Kwa hivyo inahitajika kwanza tuweze kui-end, kwa sababu tusipo end, maana yake wakati tunaandika hii code yetu, line yetu ya kuselect information, mwisho wake lazima i end na delimiter ya semicolon. Tusipomwambia hivyo, wakati tuna create procedure itatuletea error na itakata, kwa sababu itahisi kwamba tayari imeshamaliza wakati bado hatujamaliza. Kwa hivyo ili kuweza kuichange delimiter, tutamwambia delimiter tutaiweka is dollar sign kwa sasa hivi, na tayari imeshakamilika. Maanake ikiwa kama tutarudia statement yetu,
Fully charged battery fully charged. Unplug charger.
ikiwa kama tutarudia statement yetu select everything from students, tukiingiza semicolon yetu select, basi moja kwa moja imetushusha kama kwamba code inaendelea mbele na haikukamilika. Lakini ikiwa kama tutairudia hiyo hiyo na kuweka zile dollar sign mbili ambazo tumeweka, basi moja kwa moja tumeweza kupata zile output ambayo tulitarajia kuweza kuipata. Hivyo ndio namna ya kuweza kuichange delimiter. Ukitaka kuirudisha utamwambia vile vile delimiter na utaandika. Kwa hivyo tayari hatua mwanzo tumeweza kuchange delimiter yetu. Then baada ya hapo tutamwambia create procedure, kwa sababu tunahitaji kuweza kutengeneza hiyo procedure yetu. Then tunahitaji kuipa jina sasa la hii procedure yetu. Tuipe jina gani ili hili jina hili ndio litatumika kama ni calling name yake. Kwa mfano tunaweza tukamwambia get students, tunaweza tukaipa jina lapo get students, then tutamwambia a begin, aanzie hapo tayari. Tukimwambia begin, maana yake hii statement yetu itaanzia sehemu hii hapa, ambapo hapa sasa tunakwenda kuweka statement yetu ambayo inakuwa ni select everything from students, then tunaweka semicolon ile ile. Kwa nini tumeweka semicolon? Kwa sababu at the end tutakapomaliza ku create procedure yetu tutairejesha delimiter yetu kwa semicolon. Tulichange kwa sababu hapa ndio sehemu ambayo statement yetu inahitajika iend na semicolon, lakini bado kuna vitu vingine mbele vinaendelea. Kwa hivyo ili MySQL isiweze kuona kama hapa ndio mwisho wa statement, imetubidi tuweze kuichange delimiter ili hapa tuweze kufanya kazi vizuri na kuendelea mbele katika step nyingine. Hivyo tutamwambia end kwamba pale ndiyo mwisho, then tutaweka na dollar sign zetu, kwa maana ya kwamba tayari tumeshakamilisha ku create procedure yetu. Hivyo tutarejesha delimiter yetu, delimiter, then tutaweka semicolon. Tayari delimiter yetu imeshafanya kazi. Kwa maana hiyo tukimwambia kwa mfano select everything from students. Sasa hivi tukitumia dollar sign basi itakataa kwa sababu delimiter yetu tumeshaibadilisha, lakini tukitumia ile ile kama kawaida semicolon, tuna uwezo wa kupata information zote. Nita clear screen yangu kwa kumwambia system CLS, then tunahitaji sasa namna ya kuweza kuitumia hii procedure yetu ambapo tayari tumesha create procedure yetu. Kwa hivyo moja kwa moja tutamwambia get_students. Okay, before ya hapo tusisahau kumwambia call kwa maana kwamba tunaita, then tuta end na statement yetu. Moja kwa moja tumeweza kupata information zote kama vile ambavyo tulivyokuwa tumerun select everything from students. Kwa hivyo hiyo ndio stored procedure. Sasa hivi imeturahisishia, instead ya kila wakati kuandika select everything from students, select everything from start, unaweza uka create stored procedure yako ambao utakuwa unaitumia kwa mujibu wa kazi zako ambazo utakuwa code ambazo unazirun kila wakati ama unazirun mara kwa mara, na una uwezo wa kutengeneza stored procedure kwa command aina yoyote tu, sio lazima iwe ni select statement. Hata kama ikiwa ni ya kuweza kuinsert ama kitu chochote kile, basi una uwezo wa kucreate stored procedure, kwa sababu stored procedure pia inaruhusu kuweza kuinsert kwa kutumia parameter. Na tunaposema parameter, maana yake kuchukua zile information. Kwa mfano, ikiwa kama hii select statement, tuna uwezo wa kupass parameter kwa kusearch select everything from students where name may be equal to Muhammad, jina lake ni Muhammad. Ikiwa kama tuta create stored procedure kama hii, tutamwambia vipi kwamba jina ni Muhammad? Basi moja kwa moja hapa wakati tuna call get_students, katika bracket yake tutaingiza jina la Muhammad nayo itaweza kufanya kazi. Cha muhimu na kuweza kukikumbuka wakati wa kucreate ile stored procedure yetu, basi baada ya kuipa jina, ukisha kufungua zile bracket zetu kama kawaida, labda tukirejesha katika statement, baada ya kufungua hizi bracket za procedure name, ndani yake utaipa hilo jina. Kwa mfano unaweza ukaita ID au maybe name, kwa vile tunataka kusearch by name. Then hiyo name ina data type ya aina gani? Sorry, first it should be in kwa sababu ni keyword, then ile name katika name, then name ina data type gani? Ni varchar ambayo nayo ni 250. Ina depend na table yako namna ambavyo umeitengeneza. Then utaongeza statement yako kama kawaida kwa where hapa mbele utakuja utaingiza customer from students where name equal to, then utakuja kurejesha lile jina ambalo tumeliandika hapa ambalo baada ya in ambayo nayo ni name. Hivyo ndio namna ambavyo utaweza ku create stored procedure ambayo ina accept parameter na argument. Kwa hivyo wakati wa kuicall function yako katika bracket utakwenda kuipass moja kwa moja lile jina ambalo unahitaji kuweza kulisearch, na mara baada ya kuweza kupiga enter unahitajika kuweza kupata information kama vile ambavyo unatumia kawaida search, select everything kwa kutumia where clause. Kwa hivyo tumeweza kuona namna gani tunaweza tuka create hizi stored procedure. Method hii utakwenda kuitest utapokuwa umetulia na muda wako kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi zaidi, lakini vile vile tunahitaji kuweza kufahamu namna gani tunaweza kutukai delete hii stored procedure yetu. Sasa hivi tayari tumeshatengeneza stored procedure, kwa hivyo tunahitaji namna ya kuweza kuidelete. Ili kuweza kuidelete stored procedure tutamwambia drop procedure, then tutaingiza jina la ile procedure yetu ambayo ni get_students. Lakini ukumbuke tu kwamba wakati tunapo call stored procedure yetu ilikuwa tunaweka bracket. Wakati wa kudelete bracket zile hatuziweki. Tutakapopiga enter moja kwa moja tayari tumeshaweza kuidelete procedure yetu. Ikiwa kama nitajaribu kumwambia call get_students, basi moja kwa moja anasema procedure hiyo haipo kabisa, haijulikani. Kwa hivyo tunaweza kujifunza namna gani tunaweza tuka create stored procedure na namna gani tunaweza tuka delete stored procedure. Kama ambavyo tumeona umuhimu wake, tunahitajika kuweza kuzitumia sana katika daily activities, tukiwa kama ni developers ama katika upande wa database design na development.